Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Unavyoambiwa, moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu mpya na tayari maandalizi yameshaweza kuanza, basi ni kuhusiana na swala la usajili, ambapo kikosi cha Yanga kwa upande mwingine tunaona chini ya kocha Mohamed Nasruddin El Nabi kimeanza kukamilisha sajili za wachezaji tishio barani Afrika, tukiongelea wachezaji wa ndani yani nchini Tanzania na wachezaji wa nje ya Tanzania, na tunaona tayari kuna vyuma vimeshaanza kutua nchini Tanzania na kuna wachezaji wengine tayari wameshaanza kuorodheshwa katika yale mashindano ya Kagame Cup, kwa sababu Yanga wameweza kuingiza timu kwenda kushiriki mashindano yale ya Kagame Cup. Kwa hiyo kwa upande mwingine wachezaji wapya tunaona wameweza kuwekwa kama wachezaji watatu, ambapo siku ya leo tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji 10 ambao tayari wamekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, tukienda kuongelea maeneo ya beki, maeneo ya viungo, bila kusahau maeneo ya ushambuliaji, kwa sababu ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Yanga msimu ulioisha iliweza kuwa butu, na sasa tunaona kwa upande mwingine safu hiyo inataka kujiboresha zaidi ili waweze kufanya poa katika ligi kuu Tanzania bara. Na ukiangalia Yanga inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa hiyo wanahitaji kuwa na jeshi kamili, jeshi ambalo litaleta matokeo chanya na kuwapa furaha mashabiki wa Yanga Sports Club. Kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Yanga na unaamini Yanga itafanya vizuri katika mashindano mapya, basi gonga like hapo, kisha tuambie unaishabikia Yanga ukiwa mkoa gani. Sambamba na hilo basi, tunaenda kuanza haraka haraka orodha ya wachezaji ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga mpaka sasa tunavyoongea. Mchezaji wa kwanza ambaye aliweza kufungasha virago ndani ya kikosi cha Yanga ni Carlinho Calmo Fernandes kutokea Angola. Mchezaji huyu aliweza kusitisha mkataba na klabu ya soka ya Yanga kutokana na swala la kutokuyazoea mazingira ya nchini Tanzania. Kwa hiyo Yanga waliweza kusitisha mkataba. Huyu ni mchezaji wa kigeni ambaye Yanga Sports Club waliweza kuvunja naye mkataba. Lakini mchezaji wa pili ambaye Yanga wameweza kuvunja naye mkataba na mchezaji huyo tayari dili lake la kuvunja mkataba limeweza kukamilika ni Saido Ntibazonkiza kutokea Burundi. Mchezaji huyu ameweza kuvunja mkataba katika kikosi cha Yanga, na kwa upande mwingine tunaona muda wowote kuanzia sasa ataondoka nchini Tanzania na ameweza kuitumikia Yanga miezi 6. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia ana profile kubwa sana katika nchi ya Tanzania kwa sababu aliweza kubahatika kushiriki mashindano yale ya kimataifa ya kombe la Ufaransa. Lakini mchezaji wa tatu ambaye Yanga wameweza kutemana naye ni Lamine Moro, ambapo kupitia vyombo vya habari vya Yanga viweza kuthibitisha kuvunja mkataba na beki kisiki kutokea Ghana Lamine Moro. Mchezaji mwingine ambaye huyu ni wanne ambaye Yanga wameweza kuvunja naye mkataba ni mchezaji anayefahamika kwa jina Fiston Abdurazaki. Huyu mkataba wake umeweza kumalizika na Yanga, na Yanga mpaka sasa hawana chochote na hawadai chochote na mchezaji Fiston Abdurazaki. Kwa hiyo Yanga wameshindwa kumuongezea mkataba Mburundi huyu. Na mchezaji wa tano wa kigeni ambaye Yanga ameweza kuvunja naye mkataba ni Michael Sarpong. Tokea ajiunge ndani ya kikosi cha Yanga katika dirisha kubwa hajafanya mazuri kama ilivyotarajiwa. Kwa hiyo Yanga wameweza kuvunja naye mkataba ili aweze kupisha nafasi wachezaji wengine wa kigeni waweze kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watano wa kigeni ambao Yanga wameweza kuvunja mkataba, na kuna taarifa zinasema kwamba Yanga inataka kubakia na wachezaji watatu tu ambao wachezaji hao ni wa kigeni katika msimu ulioisha. Tukienda kumwongelea Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda na mchezaji anayefahamika kwa jina la Yacouba Songne. Kwa hiyo wachezaji wengine wa kigeni kama mchezaji anayefahamika kwa jina la Faruk Shikalo huenda akagalia puti kavu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini wachezaji wa kizawa ambao wameweza kuvunja mkataba na wengine watatolewa kwa mkopo ndani ya kikosi cha Yanga, tunaenda kuanzia mchezaji wa kwanza ni Paul Godfrey, ambapo kutokana na ujio wa beki mpya ambapo beki huyu ni Juma Shabani, basi ifahamike mchezaji Paul Godfrey ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga na anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Ruvu Shooting inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Mchezaji wa pili mzao ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha Yanga ni Ditram Adrian Nchimbi, ambapo mchezaji huyu kuna taarifa inasema kwamba Biashara United wanamtaka mchezaji huyu kwa mkopo, kwa hiyo ataondoka sehemu ya kikosi cha wanayanga. Na mchezaji Waziri Junior Jr huenda na yeye akatolewa kwa mkopo katika baadhi ya vilabu hapa nchini Tanzania. Na mchezaji fullback namba 3 anayefahamika kwa jina la Adeyum Saleh Chupa, na yeye kuna taarifa zinasema kwamba uongozi wa Yanga umepanga kumtoa kwa mkopo mchezaji huyu. Bila kusahau Boniface Metacha Mnata, golikipa ambaye ameweza kufanya amekuwa na utovu wa nidhamu ndani ya kikosi cha Yanga. Kuna taarifa zinasema kwamba Yanga hawajampa mkataba mpya kwa sababu mkataba wake uliweza kumalizika na ataondoka Yanga mwishoni mwa msimu huu. Baada ya msimu kumalizika, tunaona tayari kupitia kwa wakala wake Jemedari Saidi ameweza kuvikaribisha vilabu vya Simba, Azam kufanya mazungumzo iwapo vinahitaji huduma ya Boniface Metacha Mnata. Lakini kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha kamili ya wachezaji wa kigeni ambao wameweza kusajiliwa Yanga mpaka sasa tunavyoongea. Tunaenda kutajia orodha ya wachezaji wapya wa kikosi cha Yanga ambao wameweza kusajiliwa katika kikosi kipya cha Yanga. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa kigeni ambaye ameweza kusajiliwa na tadi lake limeweza kukamilika ni mchezaji Juma Shabani. Huyu ni fullback namba 2 kutokea AS Vita ya nchini Kongo na ni raia wa Kongo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga wameweza kukamilisha usajili wake ili aweze kuja kuungana na Kibwana Shomari. Ndio maana Paul Godfrey anataka kutimka kuelekea Ruvu Shooting, na Juma Shabani muda wote kuanzia sasa atatua nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha swala lake la usajili. Tayari kuna baadhi ya picha ziliweza kuvuja zikionyesha Juma Shabani akiwa amevalia uzi wa njano akiwa na Engineer Hersi. Lakini mchezaji wa pili ambaye huyu ni wa kigeni ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Yakubu Mohamed. Huyu ni beki wa katikati ambapo katika msimu ulioisha tuliweza kumshuhudia beki huyu aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Azam, na Yanga wameweza kukamilisha usajili wake kwa sababu wanaamini ni mchezaji bora, mchezaji ambaye ataweza kuisaidia Yanga katika mashindano makubwa yale ya kimataifa. Huyo ni Yakubu Mohamed kutokea Ghana, lakini aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Azam. Mchezaji mwingine ambaye amekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Yanga akiwa ni mgeni ni raia kutokea nchini Kongo. Huyu ni Fiston Mayele. Fiston Mayele kutokea nchini Kongo tayari ameweza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wake wa kujiunga na klabu ya soka Yanga, lakini mpaka sasa tunavyoongea ameweza kumwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga miaka miwili akiwa nchini Kongo. Basi ameweza kubahatika kuibuka mfungaji bora namba 2 katika ligi kuu nchini Kongo. Msimu uliopita aliweza kufunga mabao 13 katika ligi kuu ngumu ya DRC Kongo. Huyo ni Fiston Mayele ambapo mpaka sasa tunavyoongea tayari ameshaweza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wake ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini ukiachana Fiston Mayele, mchezaji mwingine wa kigeni ambaye tayari ameweza kukamilisha usajili wake ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Heritier Makambo. Huyu ni mchezaji ambaye alibahatika kuitumikia Yanga msimu wa mwaka 2018 2019. Na kwa upande mwingine Yanga wameweza kumrejesha mchezaji huyu baada ya misimu miwili kuitumikia klabu ya Horoya ya Guinea akiwa ni raia wa Kongo. Tuna msimu wake haukuwa vizuri kule nchini Guinea. Amekuwa na nafasi finyu ya kupata namba. Kwa hiyo Heritier Makambo Yanga wameweza kumrejesha ndani ya kikosi cha Yanga, wanaamini ataendeleza makali yake ambayo aliweza kuyaacha ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Heritier Makambo raia wa Kongo naye tayari ameweza kusajiliwa katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini ukiachana issue hiyo, mchezaji mwingine wa kigeni ambapo huyu tayari amekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni mchezaji anayefahamika kwa jina la huyu ni kuna tetesi zinasema kwamba Yanga wanahitaji sahihi yake kwa udi na uvumba na tayari wameshaanza kufanya mazungumzo na klabu yake ya soka ya Zanaco. Huyu si mwingine ni Rasta, na huyu mchezaji huyu ana Rasta kama inavyoonekana katika video yetu. Ni mchezaji kutokea Zambia na anafahamika kwa jina la Marcel Kalonda. Marcel Kalonda ni raia wa Kongo, lakini ameweza kubahatika kwenda kuchezea Zesco ya nchini Zambia na ni beki kitasa na ana sifa ya kusifiwa kukaba man to man. Kwa hiyo Marcel Kalonda anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Huyo ni mchezaji mwingine wa kigeni ambapo Yanga wanahitaji sahihi ya mchezaji huyo. Bila kusahau Khalid Aucho, kiungo mkabaji kutokea katika nchi ya Uganda, akiwa msimu uliopita aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Al Masry ya nchini Misri na mkataba wake umeweza kumalizika. Basi ifahamike Khalid Aucho na yeye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini turudi kwa wachezaji wa kizao ambao tayari wameweza kusainiwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukirudi tunaenda kwanza, mchezaji wa kwanza ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga ni Dickson Ambundo. Huyu ni winga machachari kutoka Dodoma Jiji, na ifahamike msimu uliopita basi aliweza kuwa na kiwango safi sana. Dickson Ambundo ameweza kusajiliwa Yanga na tunaona kwa upande mwingine ataweza kwenda kuitumikia Yanga katika mashindano yale ya Kagame Cup, na tayari jina lake limeweza kujumuisha katika kikosi cha Yanga ambacho kitashiriki mashindano ya Kagame Cup. Lakini ukiachana na Dickson Ambundo, mchezaji mwingine ni kutokea KMC David Bryson, fullback namba 3, ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu ni tishio sana anapokuwa uwanjani. David Bryson usajili wake umeweza kutikisa sana baada ya kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na jina lake limeweza kujumuishwa sehemu ya majina ambayo Yanga wataenda kushiriki Kagame Cup. Lakini ukiachana na mchezaji huyu David Bryson, mchezaji mwingine ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga ni Eric Johora. Huyu ni golikipa ambapo msimu ulioisha aliweza kuitumikia Egnoa ya nchini Burundi. Akiwa ni raia wa Tanzania, Eric Johora aliweza kuonyesha kiwango safi sana katika mchezo ule wa Yanga Day ambapo Yanga aliweza kucheza na Egnoa, na kwa upande mwingine Egnoa wameweza kukubaliana kumuuza Eric Johora ndani ya kikosi cha Yanga. Na tunaona jina lake limeweza kujumuisha sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kitakwenda kushiriki Kagame Cup. Lakini mchezaji wa mwisho wa Kitanzania ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni Ibrahimu Hajibu Migombe, na kwa upande mwingine huyu ni mchezaji kutokea Simba Sports Club. Tayari dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Yanga limeweza kumalizika. Ni mchezaji ambaye tunaona kwa upande mwingine ni mzuri sana anapokuwa uwanjani, na sakata lake la kujiunga na klabu ya soka ya Yanga limeweza kuwa gumzo kubwa. Bila kusahau mchezaji Meddie Kagere, the Buffalo Striker, the Animal kutokea Rwanda. Mchezaji Meddie Kagere na yeye pia anahusishwa kujiunga na klabu ya soka Simba kutokana na kukosa namba. Anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga baada ya kukosa namba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hiyo ndio orodha kamili ya wachezaji ambao mpaka sasa tunaongea wachezaji 8 tayari wamekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukiongelea Ibrahim Ajibu kutoka Simba amekamilisha usajili Yanga. Fiston Mayele kutoka AS Vita amekamilisha usajili Yanga. Juma Sabani kutoka AS Vita amekamilisha usajili Yanga. Heritier Makambo kutoka Horoya ameweza kukamilisha usajili wake Yanga. Yakubu Mohamed kutoka Azamu raia wa Ghana ameweza kukamilisha usajili wake Yanga. Eric Johora kutoka Egnoa ya Burundi naye ameweza kukamilisha usajili wake Yanga. Bila kumsahau Dickson Ambundo kutokea Dodoma Jiji ameweza kukamilisha usajili wake Yanga. David Bryson kutoka KMC ameweza kukamilisha usajili wake Yanga. Bila kusahau wachezaji ambao nao wengine wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga ni Meddie Kagere, mchezaji anayefahamika kwa jina la Khalidi Aucho, bila kumsahau mchezaji mwingine huyu ni Beki Rasta kutokea Kongo akiwa msimu ulioisha kuitumikia Zanaco ya Zambia. Huyu mwingine ni Marcel Kalonda naye anahusishwa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hebu dondosha maoni yako kutokana na usajili wa hao wachezaji 8 ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Wewe unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Na je, Yanga itaweza kuwa tishio msimu unaoanza ama mpaka wachezaji wazoeane? Kwa sababu ukiangalia Yanga iliyopita waliweza kufanya sajili nzuri, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakufanya vizuri kama ilivyotarajiwa. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.